Hello guys, it's a girl Lily. Welcome back to my channel. Asanteni sana kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment on my channel. Mungu awabariki sana. So, leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 2018, and it's the last day of 2018. The mwaka ulikuwa mwaka wenye baraka, mwaka ambao ulikuwa wa furaha, mwaka wa mafanikio, mwaka wa matatizo. There's a time that unakuwa sad, you be happy, so those mixed feelings at the time. Kuna vitu vingi vimetokea mwaka huu, vitu vingi sana ambavyo vingi sana endelea kumshukuru Mungu kwa sababu kitu ambacho ni cha muhimu sana that we are still alive. And I said let me just make this video. Sasa hivi ni saa 12 kasoro, I mean saa moja kasoro dakika 25. And I said let me just make this video kwa vitu ambavyo sivihitaji au sitamani mtu mwingine avibebe kwenda 2019. Inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha 2019 tukiwa salama. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo I really wish that people au watu waviache 2018 viwe kama vitu ambavyo ni mpito na visijirudie tena mwaka 2019. Sababu kuna vitu ambavyo vimetokea sana hapa katikati, unasema hivi, kwa nini mtu asibadilike, asifanye hiki anachokifanya, basi afanye hivi, unaona? Kwa hiyo nikawa nawaza kuna vitu ambavyo kweli vinafanyika, vinatokea, mtu anavifanya and unaona havina mafanikio, kwa sababu mwaka 2018 wengi tumevifanya lakini havijatusaidia chochote. So nikasema kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviache, tufanye vitu vingine basi ambavyo hivi vile tu, I mean hivi huku tulivifanya lakini havikuleta mafanikio, basi let's just stop and let's see tukifanya hivi, je, tunaweza tukapata mafanikio tukaendelea and all that. Kitu cha kwanza, kukata tamaa. Kitu ambacho naweza nikaomba watu au nikawaambia watu, kukata tamaa ni mwiko. 2018 kama ilikuwa in a stage that ulifikia wakati ukakata tamaa, let me just tell you this one thing kwamba hutakiwi kukata tamaa. 2019, anything that you do, just do it, try to do it. Usiogope kujaribu kitu kipya. Unajua nakwambiaga ni bora ufeli kwenye kujaribu kuliko kutokujaribu kabisa. Kwa hiyo ule kuogopa na kukata tamaa kwamba nikijaribu kitu hiki, je, kikifeli au watu wengine watanichukuliaje? Hebu jaribu kile kitu ambacho unakifikiria kwenye akili yako. Hivi mimi nikifanya kitu hiki hapa kitatokea kitu gani? Jaribu na usikate tamaa. Mtu yoyote akikuumiza akwambia, ah, hiki unafanya hiki cha nini? Ah, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini kiko hivi? Mimi naweza nikawa ni mojawapo ya mfano ambao naweza nikawaambia watu. The time that nilikuwa nimeanzisha hili Lilly Show nilipokuwa chuo, kuna watu walikuwa wananishangaa, wananiambia unafanya vitu gani hivyo? Haviwezi kuleta maana, utakuja kukusaidia nini? Sijui nini. And I was like, okay, sawa, as you saying, that's you, that is not me. Unaona? Kwa hiyo mimi kama ningekuwa ni mtu wa kukata tamaa from the start, kwamba nilivyoona watu wananikatisha tamaa, wananiambia kwa nini unafanya Lilly Show and all that. But let me just remind you one thing, Lilly Show imenifanya nimepata kuwa endorsed na watu tofauti. Unaona, nikawa nalipwa mimi kwa sababu ya Lilly Show. Lilly Show inanifanya mimi nijulikane, Lilly Show inanifanya kuna vitu ambavyo naweza nikawa navifanya mtu akajua kwamba this is Lilian ambaye ana host Lilly Show. You see? Kwa hiyo kama ningekuwa nimekata tamaa mwaka 2017, 2018 nobody will just kunijua kama Lily does Lilly Show, unaona? Kwa hiyo hamna kukata tamaa. Kitu cha pili, naomba tuache roho ya kushushana. Unajua kuna ile kitu mtu akiona mwenzake anafanya kitu fulani anamshusha, yani no, yule pale hawezi akafanya. Unajua ile kushushana, unajua kama tunaelewana hapo eh? Wale watu ambao wana roho fulani hivi za chuki binafsi, roho fulani hivi za kuwashusha wenzao, wanaona mtu kama anakaribia mafanikio, anatafuta kila nyanja, kila aina tofauti tofauti kuumiza mwenzake. Kuna watu mpaka nasikia wanaenda kuloga, wanafanya hivyo ili kumshusha mwenzake, unaona. Hizo vitu hebu tuache 2018. Kitu cha tatu, tuache roho za unafiki. Unafiki ni kitu kibaya sana. Kama unajua una roho za unafiki, mwenzako amekaa na wewe amekwambia Lily, amini Lily, mimi na idea fulani fulani fulani, naomba tufanye. Wewe unatoka hapo unaenda unamfuata Aisha, unaanza kumwambia Aisha, yaani Lily akasema anataka kufanya hiki na hiki na hiki, bwana hawezi yule naye, anishaua tu sijui nini nini. Hivyo vitu tuviache 2018. Sawa. Kitu cha nne ambacho naweza nikawaambia watu, jaribu kusahau mambo ya nyuma. Kuna vitu unajua unaweza ukawa unasema mimi nyuma nilifanya kitu fulani fulani fulani, unaona, lakini kile kitu ikawa kama kina kuendelea kukufuata, unaona, nilifanya kitu fulani, sasa hivi nikija kufanya kitu kipya mtu atanishtukia, atasema hivi Lily ndio yule alikuwa amefanya kitu fulani fulani mwaka fulani. Ah, unaona. Kwa hiyo sahau yale yaliyopita, ganga ambayo yanakuja. Unaona, mtu asikwambie Lily ulifanya kitu fulani, kwa hiyo sio nini. History will still remain there, but let me just tell you one thing. Kama unataka kuchange, people accept you. They'll accept you the way you are. They'll accept that you have changed. Hivyo hata kama mtu akikataa kukubali kwamba you have changed and things has changed, achana naye, ila jua kwamba mwenyewe ukiamua ku stay in the right place, you can stay in the right place na ukabadilika. Kwa hiyo roho ya Ya kusema kwamba unachukua yale matatizo yako, mambo yako ya nyuma uliyowahi kufanya yanakubeba au yanakuendelea kukufanya ushindwe kufanya vitu vyenye maana, kisa eti nilifanyaga kitu fulani mwaka fulani and that thing is still forcing me nisifanye vitu vyenye maana. Weka 2000 kwenye kapu 2018. Kitu chingine, stop overthinking. Like unajua kuna ile unaweza kuwa unafanya kitu, unasema kitu fulani kinatakiwa kifanyike hiki, lakini you overthink, unafanya calculation 100 hapo kabla hujaanza kitu. Ndio maana nasemaga watu wengi kama wafanyabiashara, entrepreneurs, where they usually take risks, unaona. Sio kwamba hawajui mahesabu yao, wanakwambia most of the time kama unataka kufanikiwa lazima upitie hivi vitu kama risks, unaona. Sasa kama ukiwa ni mtu, a person who overthinks so much, yani you want to start a business lakini unaanza kupiga mahesabu, calculations, imeenda hivi na hivi na hivi. Uki overthink, when you overthink about something obvious, lazima utafeli, unaona, siku zote. Lakini kama if you just let me just try this one and you stop overthinking, let's just do this one, tuone itafika wapi, unaona, things like that happens. So lazima uanze ku overthink about things. Kitu chingine, usiogope kuwa tofauti. Hata kama watu 100 wanafanya kitu kibaya ikaonekana kiko sahihi, lakini wewe mtu mmoja ukifanya kitu kizuri ambacho ni sahihi, hiyo ndo nguvu yako. Usitaki kufanana na mtu yoyote. Mimi siku zote kuna watu wananiuliza, hivi Lily, kwa nini most of the time unakuwa peke yako? Nasemaga because I was born alone and alone I'll die. I was born alone and alone I'll die, you see. Kwa hiyo usitake kufanana sana na watu. Wewe ishi maisha yako. Just ishi maisha yako. Stay humble, be happy, do your things and just be different. Hata kama njia hiyo wanapita watu 100, pita njia hiyo kwa kushoto, ya kulia. Unaona, uko tofauti na mtu mwingine. Don't love to be as how people do. Eti I'm doing this because some people are doing. I'm doing this because someone is doing. Do you. Unaona, don't be scared to be different. Just act different, live different. Yani you just be different. Usifanane na mtu yoyote. Hayo ndo maisha yako. Kwa hiyo 2019 tujifunze, just be different. No matter how things goes, just be different. Kitu kingine, usijifikirie vibaya kwa yale makosa ambayo unafanya. Sisi ni binadamu, nobody is perfect and that's how it is. Hata mtu ambaye anaweza kukwambia leo umekosea kitu fulani, wewe mwangalie, mwambie wewe, kwani wewe uko sahihi sana kila wakati? Ah ah. Kwa hiyo yale makosa yako yachukue kama ni somo au fundisho kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Kwa 2019 kumbukeni kwamba usichukulie makosa yako kama kigezo cha kujishusha au mtu mwingine kukushusha. Makosa yako yawe ni funzo katika maisha yako. Kila ambacho unakikosea sasa hivi kichukue kama kilivyo, fanyia kazi, jua nilikosea hapa hivi na hivi, kitakiwa kwa hivi na hivi. Just that's the lesson for you. You see, 2019 tunatakiwa tujifunze kutokana na makosa na sio kwamba makosa yatukatishe tamaa kuendelea na kitu kingine. 2019 oi, 2018 yale ujinga ujinga wote weka kapuni. Sawa? Kitu kingine, usi sacrifice your happiness for anyone. Mimi nasemaga kila siku kwamba you should love yourself more better than the way you should love any person. Unaona? Hata kama unatakiwa kumpenda sijui mtu gani, sijui mpenzi wangu, bibi wangu, sijui mtoto wangu nini, lakini most of the end, I mean at the end of the time it's your own happiness. It's your own happiness that matters. Kama wewe hauna furaha, kama wewe hauna amani, kama wewe hujipendi mwenyewe. Hivi naomba nikwambie, unaweza kusema nampenda boyfriend wangu sana, sijui nini nini, bla, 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 bla. Lakini mwisho wa siku jifunze kujipenda wewe kwanza. Kabla yeye kutokea ulikuwa wewe na mwili wako. Kwa nini usipende wewe kwanza? Kama ulishindwa kujipenda wewe, unadhani utampenda mtu mwingine? Kama ulishindwa kutengeneza furaha kwako mwenyewe, hivi unadhani unaweza kuwa furaha kwa mtu mwingine? Kwa hiyo tengeneza kwanza furaha yako. 2019 ujifunze kwamba furaha yako kwanza ndio ina matter kuliko furaha ya mtu mwingine. Usije ukawa na siku nyingine ukaanza kufikiria kitu kingine, usije ukajifikiria kwamba wewe you're not good enough. Yani kama unaweza kuona kitu, kuna sehemu unatafuta kazi, wafanya kazi, ngoja nikajaribu, lakini sina uhakika kama nitafit. How sure you are? Usijifikiria kwamba you're not good enough to do something. Unaona, you are very good enough for something. Usiogope kujaribu bahati yako hata siku moja. Kuna ile mtu anakuambia sio ana experience ya miaka 5, what's apply? Ah ah, who says so? Just apply it. Mwisho wa siku jiamini kwamba mimi I am good enough for this position. Mimi I am good enough for this and that. Mimi I am good enough for that and that. Unaona, usijishushe kusema mimi sifai kwenye kitu hata siku moja. Wewe unafaa kwenye kila kitu as long as you just kept your mind that naweza kufanya kitu fulani and I'm good enough for this thing. 2019 oi. Kitu cha mwisho naweza kuongelea kwamba unatakiwa ujue purpose yako duniani. Unaona, 2019 jifunze kujua what is your purpose on earth. Mimi kuna kipindi nilikaaga Tulipokuwa tunaanza 2018, nikawa nasema, "Mungu wangu, I just wanna know what is my purpose on earth," unaona? And then at the end of the day nikaja kurealize kwamba my purpose is to make people happy, like to bring someone's happiness on their face, unaona? Kwa hiyo just try to sit down and realize what is your purpose on earth. When you know that this is my purpose, you'll work on your purpose. But if you just live to live and then you don't know what your purpose is, then unafeli kinyama, ndugu yangu, unaona? Kwa hiyo kaa chini, tafakari what is your purpose on earth. 2019, as this time is 31st of December 2018, jitahidi kabla haijafika saa 6 usiku. Ikifika saa 6 na dakika 1 ushajua what is your purpose on earth, and then live according to your purpose. When you know what is your purpose, lazima utakuwa you mostly work hard for your purpose, for your dreams, for your anything that you're thinking in your head. That's it, unaona? Lakini kama hujui what is your purpose, then why are you living on earth while you don't know what your purpose? Na kila mtu ambaye Mungu amemuumba kumweka duniani amemwekea purpose yake. There's something ambacho very unique that nobody can ever do it. Ni wewe peke yako unatakiwa ukifanye. Kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana, mtu yoyote hawezi kukifanya kama wewe hautakifanya. Je, nini ni purpose yako hapa duniani? Nini unafikiria kwamba mimi nimeumbwa nifanye hiki, mtu mwingine hawezi kukifanya? At the end of the day, kila mtu ana purpose yake na kila mtu purpose yake ni tofauti. Yaani kuna goal fulani ambayo Mungu alikuumba uifanye duniani. Sasa kama huwezi kujitambua what is your goal on earth, then how are you surviving on this earth? Unaona? Kwa just try, sit down, think nini, what is your purpose before the end of this year, kabla tujaanza mwaka mpya. Thank you so much for watching this video, and I hope that all these trash things, we keep it in a trash, and then we start a new year with our new beginnings. Sawa, kuna watu wanasema, oh, si watu wanasema sana, si new beginning, new me, si new year, nini. Yes, there are some things that we should change. Unaona, kabla mwaka hujaisha, tujaanza mwaka mwingine, we must change and change our mindset, change our thinking capacity, change everything about ourselves kabla mwaka 2019 hujaanza. Pale ulipokuwa umekosea, simama, nyanyuka, just change everything and then uone kama Mungu atakusaidia na kubariki, kukuongoza katika 2019. Nashukuru sana kwa wote ambao mmekuwa pamoja nami kuanzia 2017, 2018, and now we are going to start a new year 2019. Sijui niwashukuru vipi, ila nawashukuru sana my supporters out here, na Mungu awabariki sana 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 wote ambao mmeendelea kusupport Lilly Show na support Lily Collection, of which sasa hivi iko kwanza pembeni, iko pending for some time, and MWF Foundation. Mungu awabariki sana sana sana. Sijui niwashukuru vipi zaidi ya kusema Mungu aendelee kuwabariki na kuongoza, aendelee kuwapa afya njema, aendelee kuona video zangu nazoziposti. Don't forget to share, to subscribe and to like it. And kama una comment yoyote usiogope kuacha hapa chini ya comment section yangu, and then mimi nitaona. Kama unatamani siku niongelee kitu fulani, unatamani Lily, naomba ongelee kitu fulani, in your perception unaona kitu hiki kikoje, and then mimi obvious I'll talk about it. Thank you so much. God bless you all. Have a happy new year. Have a very good start for your new year. Have a very lovely start, na Mungu akuongoze. Msiache kumwomba Mungu aongoze, kwa sababu yeye ndio kiongozi na mwalimu wetu. Sawa, bye bye. Have a nice, nice moment.